Ninanena, madaktari wakaanza kuuliza kuna nini kimetokea humo hospitalini, mbona kama kuna mtu anaongea lugha isiyojulikana. Matokeo, yule daktari ambaye alikuwa anashughulikia kufanyia watu operation theater akaacha kazi ya mgonjwa ambaye alikuwa theater, akaja kuangalia kuna nini kimetokea hapa, kuna mtu anazungumza lugha hatuelewi anazungumza lugha gani. Anakuja ananikuta nimedampiwa kule pembeni, akaja akaniuliza, dada, unaumwa? Unaumwa? Unaniuliza mimi niko theater. Alichokifanya hakuendelea kuuliza, alifungua kitanda changu cha kupelekwa theater akanipeleka. Kuanzia saa 8 mpaka saa 4 mchana niko theater. Wanakuja ndugu zangu wanasema, tuambiani ukweli, ni theater ya aina gani hiyo? Kama huyo mtu ameshafariki, asema jamani, Mary yuko hai hajafa, na kama angelikufa mlivyokuja tungewapa taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhubiri Yesu tunayejua alikotutoa. Tunamhubiri Yesu tuliyemshuhudia kwamba anaongea. Wakati ninanena kwa lugha, niliona malaika watatu walioshuka wakiwa wamevaa mabawa meupe, wamekuja wamesimama mbele ya miguu yangu, na mmoja akasimama kwenye kichwa changu na mwingine akasimama mkono wa kuume, wakati ninanena kwa lugha. Na hata nilipokuwa mahali hapa, wakati nimekaa, nimeona kuna kitu Mungu ameachilia hapa, na ndio maana nimekuambia kuna mtu ambaye anavishwa, kuna roho imemvamia inayotaka kumchanganya, anataka kuchanganyikiwa. Kuna vitu vinakuja vinatembea, na baada ya kufanya maombi hakipo, kwa sababu Mungu yeye ndiye anayetufanyia sisi operation, anayetuchunguza. Hatuji hapa kama alivyosema mtumishi wa Mungu kwamba Pastor Mason ya kuona umekuja. Tumekuja kwa kusudi la Mungu. Ametuleta mahali hapa kwa sababu ni kiwanda, atutengeneze tukafanye kazi ya Bwana aliyotutuma. Petro wakaondoka. Unaweza ukawa umeokoka lakini hujawahi kumsubiri Bwana kwa kimya, yaani una spidi, na ndio maana katika kila jambo unalolifanya unafeli. Unajiuliza, mimi nimeokoka, mbona mimi ni mshirika, mbona ninatoa zaka, kwa nini ninafeli? Hukumpa Mungu nafasi kwa kimya, ukawa kama Petro, ukawa kama mwanafunzi yule, wakaingia kaburini, hawana uchungu, hawakuelewa wala hata hawakumbuki alichokisema Yesu, wakaondoka. Bwana asifiwe. Lakini mtu mwaminifu anayemsubiri Bwana kwa kimya, Mariamu alipoenda naha, walimwacha kule kaburini, akakaa kaburini. Naomba twende tukaone nini kimetokea baada ya hapo.